Karibu tena. Huku wanaoishi na ulemavu wakizidi kuuliza maswali kuhusu pesa zilizotengwa kukimu mahitaji yao, haswa sasa ambapo taifa linapokabiliana na janga la korona. Katika kijiji cha Nyamokenye, kajuza mmoja anakabiliana na madhila chungu nzima, kwani watoto wake wawili kati ya saba wanaishi na ulemavu na hawajafikiwa na msaada wowote kutoka kwa serikali. Na kama anavyoripoti mwanahabari wetu Crispin Otieno, mama huyo aidha anaishi katika mazingira gumu na hali ya uchochole.
Ni katika kijiji cha Nyamokenye, maeneo ya Sameta, kaunti ya Kisii. Tunakutana na ajuza huyu akiogelea kwenye bahari la mawazo hapa, asijue hatma yake na wanawe saba. Mama Florence Nyameto anaishi katika mazingira haya mabovu. Linalomkosesha usingizi ni hali ya wanawe wawili walio na ulemavu. Ana watoto saba.
Hakuna blanketi, hakuna chakula.
Mwanawe huyu mwenye umri wa miaka 12 amekuwa katika hali hii tangu kuzaliwa, afya yake ikizidi kudorora.
Mtoto wetu alikuwa mlemavu kabisa, analala hata tunaamuki kichwa juu, chakula tunamwekea kwa mdomo. Serikali tunaomba usaidizi tusaidie, hatuna hata mahali pa kulala, tunalala chini.
Angalau hata wapate zile kadi za walemavu, juu wamejaribu sana kung'ang'ana ili kupata hiyo msaada, lakini hawajapata. Hilo ndio ningeomba sana waweze kushughulikiwa hapa Itumbe.
Kutoka asubuhi hadi jioni anavumilia kilio hiki cha mwanaye anayeugua ugonjwa wa kifafa. Ujio wa virusi vya korona umetia chumvi kwenye kidonda kwa familia hii, kwani imewalazimu kujitafutia makao katika nyumba ya mwanaye, japo haitoshi kuwasitiri.
Na serikali msaidie ajenge nyumba, sababu nyumba yake imeanguka, analala kwa kijana yake.
Nafanya appeal to the Minister of Health pia waweze kusaidia huyu mtoto aweze kupata ile kadi ya disability ili iweze kumsaidia kwenda kuangaliliwa afanye matibabu.
Kwa sasa wanategemea wahisani kwa vyakula.
Kwa saizi kuna changamoto mingi, maana mama ndiye amekuwa katika mstari wa mbele kusaidia familia, lakini kwa sababu ya hii ugonjwa ya corona, mama ana shida na mtoto pia hawezi wachwa peke yake, so kuna uwezekano kwamba hata chakula hakuna.
Japo familia hii inapitia madhila chungu nzima, wanatumai kwamba ipo siku wanao wawili watakuja kupata matibabu bora, angalau kubadili taswira katika kijiji hiki. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, nikiwa kijiji cha Nyamokenye, maeneo ya Sameta, kaunti.